Suratul Kafirun imeteremka Makka. Katika sura hii Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awakatishe tamaa makafir katika juhudi zao za kutaka kusikilizana na mtume katika wito wake wa haki, kwa kuwa yeye ni mwenye kubakia vile vile juu ya ibada ya Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu ila yeye, na wao wabakie kuiabudu miungu yao ambayo haifidi chochote katika haki. Wao wawe na dini yao walioifuata baba zao, na yeye na dini yake aliyomridhia Mwenyezi Mungu aifuate.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
قل يا أيها الكافرون.
Sema, enyi makafiri,
لا أعبد ما تعبدون.
siabudu mnachokiabudu,
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
wala nyinyi hamuabudu ninayemwabudu,
ولا أنا عابد ما عبدتم.
wala sitaabudu mnachoabudu,
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
wala nyinyi hamuabudu ninayemwabudu.
لكم دينكم ولي دين.
Nyinyi mna dini yenu, nami na dini yangu.